Hakina shida.
Fikiria basi.
Au fikiria mwanangu, ongea na mimi, achana na mambo ya ukoo, achana nayo.
Haya bwana, poa.
Watoto wanaumiza kinoma mwanangu.
Ah, sawa bwana.
Utakuwepo?
Sitakuwepo.
Utakuwepo? Utakuwepo? Siku ile ndoa iliyofungwa kwa gharama kubwa wakaachana. Karibuni sana katika siku hii ya leo, na hivyo ninaomba wahusika miongoni mwenu mabinti watatu na vijana watatu, bila kupoteza muda, fika hapa mbele kama unajiamini, fika mbele.
Imekaza tayari. Saizi inaonekana iko smart.
Mabinti watatu na vijana watatu.
Sogea.
Jamani, ukifika kwako sio kwamba utakuwa mke wa mtu au mume wa mtu, naomba tu uje.
Weka.
Changamka, tumia fursa, ni ya pekee sana, naomba ufike tu. Naam, namna hiyo, nashukuru sana. Mko live, kumbuka. Haya, sasa mikononi mwangu hapa, mikononi mwangu nina karatasi hapa mbili. Kwa kifupi, hizi karatasi zitahitaji majibu kutoka kwenu. Kwa hiyo nitaomba wavulana wakae upande wa pale mbele, wasichana mkae hapa, msimame hapa. Wavulana huku, wasichana msimame hapa. Na hivyo basi nitaanza na karatasi ya kwanza. Karatasi ya kwanza nitahitaji mniambie pande zote, aidha hii ni namba au ni herufi. Naanza na huku.
Hii ni namba.
Namba ngapi?
Hii ni namba 9.
Namba 9. Wewe unaona ni nini? Ni G au ni nini?
Hiyo ni G.
Nashukuru.
Namba 6.
Namba 6.
Namba 6.
Namba 6.
Namba 6.
Asante. Tunarudi huku. Ngoja zungumza. Ni nini hicho?
Sio namba,
Ni nini?
sio herufi,
Ni nini?
ni mchoro.
Ni W. Wewe ni herufi W.
M.
Asanteni. Sasa nadhani kila mmoja ameona, na hapo nitaonyesha kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, mtanipa majibu. Kuna hivi kama unavyoona, lakini pia kuna hivi, utaona utanipa majibu. Sasa narudi kwenu sasa nyinyi nyote. Kwa nini umesema ile namba ya kwanza ni 9? Ni 6.
Kwa sababu ilikuwa imechorwa kama namba 6.
Kama namba 6. Nashukuru.
Lakini ilikuwa namba 6 muonekano.
Kwa nini ulisema ni namba ngapi?
Mimi niliiona ni 9 kabisa. Kwa sababu
Okay, kwa nini? Kwa sababu
Mimi niliona ni G kabisa.
ni G. Nashukuru. Dada, kwa nini ulisema ile ni W?
Nilisema ni W kwa sababu ilikuwa inaonekana W.
Asante. Mwaweza kurudi kwenye siti zenu. Nashukuru kwa kushiriki. Sasa wapendwa, huenda hamjapata picha ya kile ambacho tunakizungumza katika siku hii ya leo, lakini tunazungumza jambo hili moja ambalo linaitwa mtazamo, perception. Na kama mtazamo ndivyo ilivyo, tokea mwanzo walipoingia wale watu wa kwanza walizungumza kitu cha tofauti sana, lakini hata hao walipokuja hapa katika hizi karatasi mbili, mimi tu ndo najua kile kitu ni nini. Kwa nini hivyo? Nini maana ya mtazamo? Mtazamo ni kile kitendo ambacho kinaambatana na namna ya kuchuja na kutafasiri mambo tofauti tofauti. Kwa nini watu tuna mitazamo tofauti tofauti? Mitizamo inaathiri ndoa, mitizamo inaathiri mahusiano, mitizamo imewafanya watu wakaingia kwenye dhambi, mitizamo imewafanya watu wameasi, mitizamo imewafanya wengine leo wako kaburini. Sasa nitaita mmoja mmoja hapa kwa wale wahusika wangu, kwa nini wamesema mtizamo tofauti tofauti? Kwa nini watu wana mitizamo tofauti? Karibu.
Ya, asante Mr. Kilulu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliwahi kuwepo
Wapi?
pale ambapo Andrew ni mwigizaji? Ya kutokana na igizo ambalo tumeliigiza kidogo fupi tu hapa na rafiki yangu Mbuguru, tulikuwa tunajaribu kuonyesha ni kwa namna gani mtazamo wangu mimi unaweza ukaathiri maamuzi atakayokuja kuyachukua baadaye nani Mr. Mbuguru. Na mtazamo wangu mimi ya kuna athari kubwa sana kwa Mr. Mbuguru kutokana na lile jambo alilokuwa anataka kulifanya. Mimi hapa nimekuwa nikijiengage, sio kwamba ndio hivyo. Sio kwamba ndio hivyo jamani, hapa tunaongea, si ndio? Sasa nikisema msije mkasifika huko nje mkaanza kuniambia bana wewe ni Mr.
Ya ongea.
Fulani, sawa?
Sawa.
Mimi hapa nimekuwa nikijiengage katika masuala ya kimahusiano, si ndio? Ni igizo jamani, sawa? Ya sasa mimi hapa imeonekana kwamba mahusiano yamekuwa yakiniumiza sana. Nimekuwa nikitegemea sana huyo rafiki yangu ambaye nilikuwa nikimpenda hata katika kutamani kufunga naye ndoa, lakini mwisho wa siku amekuwa akiniumiza, si ndio? Nafika nyumbani kwao napeleka mahali, basi anakuwa hayupo tena. Kwa hiyo rafiki yangu nikutana naye anakuja ananiambia kwamba anataka kuoa. Sasa mimi nikifikiria jinsi ambavyo mimi natazamia swala la kuoa kwa kipindi hiki ambacho nimeumia, siwezi nikamshauri mtu kuoa wakati mimi nimekutana na vitu ambavyo ni vya moto, si ndio? Kwa hiyo cha kwanza, experience yangu mimi wanasema kwamba different in past experiences. Uzoefu wangu mimi ambao nimeupitia nyuma wa kuachwa. Nampenda mtu fulani, tunakubaliana, lakini mwisho wa siku anakuja ananiacha. Nafanya hivi, nafanya hivi, mwisho wa siku anakuja ananikataa. Kwa hiyo ile experience ambayo nimeipata huko nyuma katika mahusiano inanifanya mimi nikate kabisa tamaa katika swala nini la mahusiano na hata kufunga ndoa na naamua tu kubaki kuwa bachelor.
Sawa.
Safari unanifuatilia sana nafurahi.
Kabisa.
Lakini swala lingine sema kwamba ni different in feelings and circumstances.
Amen.
Hisia zangu mimi juu ya mambo ya kimahusiano, hisia zangu zimekuwa zikiumizwa kwa kiasi kikubwa kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo jinsi ya huyu mtaalamu anapokuja kuniambia kwamba anataka nakuwa namuonea huruma kwamba hisia zako bwana unazikosea, umezipeleka huko. Bora hiyo nguvu ipeleke katika kuzalisha mali. Lakini sasa nani, jambo la mwisho ni changamoto ambayo mimi nimeipitia katika mahusiano. Huenda mwenzi wangu aliyekuwa tarajia kufunga ndoa na mimi alikuwa akitamani pesa sana kuliko mambo mengine. Kwa hiyo ile ikanifanya ikanirudisha nyuma katika maendeleo, hata sifanikiwi. Natafuta pesa, namtumia yeye, nafanya kitu fulani, yeye ndo anakuwa mtu wa kunania wa kutumia. Kwa hiyo hiyo kitu bana kama ipo.
Wewe pale,
Amen. Naam.
wewe pale.
Wapi?
Sambamba na rafiki yangu aliyetoka mahali hapa, different expectation na inakuwa pamoja na physical differences, yani mtazamo tofauti. Walipokuwa wamewekewa hapa ile michoro, mmoja aliyekuwa huko aliona kama ni 9 na mwingine akaona kama nini ni 6. Yani mtazamo wako unavyokuwa unatazama kupitia macho unaweza ukapata mtazamo tofauti. Lakini sambamba na hapo, kupitia kunusa, yaani unapokunusa unaweza ukapita mahali fulani mtu amepika mboga ameosha vizuri, lakini harufu ambayo inatoka ni harufu ya nyama. Na wakasema kwamba na mtu amefanyaje? Amepika nyama mahali, kumbe ni ngogo. Lakini sambamba na sababu nyingine ya pili ni backgrounds. Hapo hivi kuna mtazamo tofauti pia, yaani jinsi historia ya huyo mtu ilivyokuwa, mazingira alikokulia, inaleta mtazamo nini tofauti. Lakini pia pointi nyingine inakuwa ni different informations, yaani taarifa ambazo unakuwa unazipokea, yaani kutoka kwa huyu mtu, huyu mtu na huyu mtu, na mwisho wa siku unakosa ya kwamba usimamie wapi, unakosa uelekeo kwamba uelekee wapi. Umewekwa pale
Wapi?
mahali ambapo unakosa mtazamo kwamba usimamie wapi, different perception.
Amina, amina.
Barikiweni sana.
Amen.
Wapendwa, tunashukuru kwa kuwa nasi. Ninaamini kila mmoja ameshatambua kwamba kila mmoja ana mtazamo tofauti. Kwa hiyo tumeumbwa tukiwa na mitazamo tofauti. Ukiwa unahitaji kupata mwenzi, tambua hata yeye ana mtazamo tofauti. Tunafikia hitimisho kwa mwenzetu. Nini kifanyike? Kila mmoja ana mtazamo tofauti. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Nani ashawahi kuacha? Halo, nani ashawahi kuacha?
Wacha.
Nani alishawahi kuacha kuwa na mitazamo potofu? Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi narudia, Jirani yako unamwonaje?
Uko poa.
Uko poa? Basi niweze kuhitimisha pia, mitazamo inaweza kuathiri swala la kiroho. Mitazamo inaweza kuathiri swala la kiroho. Hebu chukulia picha, wakati Yesu akiwepo hapa duniani, angekuwa akimuona kila mtu anamtazama, anaanza kumhukumu, huyu ni wa kupotea, huyu Hebu chukulia picha, jamii ingeweza kumwelewaje? Jamii ingeweza kumwelewaje kama angekuwa kila aliyekuwa akikutana naye anasema huyu ni wa kupotea? Basi tutambue kwamba mitazamo pia inaathiri katika swala la kiroho. Tuwe na mitazamo iliyo chanya, tutaweza kufanikiwa. Na pia kile upendacho kutendewa na watu watendee vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amina.
Basi huo ndio mwisho wetu. Karibuni katika kipindi.